Tuko na mwandishi mwandamizi ambaye anafuatilia haya masuala ya kimichezo, atatugea tathmini yake kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kwanza mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh tu. Tumepata kumsikia afisa habari amezungumza mengi kwa upande wako. Sasa nyie kama wachambuzi na waandishi wa habari za kimichezo, kwanza tunaiona wapi mechi ya Jumamosi, mechi ambayo ya kisasi kama wenyewe wanavyosema?
Ni kitu kizuri ambacho Simba wameamua kukifanya leo kupitia afisa habari wao, na target kubwa sio maneno tu ambayo walikuwa wanazungumzwa. Kikubwa ni message ambayo inatoka kwa mashabiki, message ambayo inatoka kwa viongozi kuipeleka kwa wachezaji. Hii ni aina ya confidence ambayo katika mechi tofauti tofauti Simba wamekuwa wakiijenga kwa wachezaji wao, na mfano wa hii tumeona hata wenzetu Kaizer Chiefs katika mechi yao ya nyumbani, kabla ya mchezo tuliweza kuona baadhi ya mashabiki wao wakifanya maandamano ya amani katika mitaa tofauti tofauti, wakishinikiza uongozi wa timu, wakishinikiza wachezaji hawariziki na aina ya matokeo pamoja na mwenendo mzima wa timu. Ile pushment ilienda kusaidia kuweza kupush wachezaji kwenda kufanya vizuri katika mchezo na waweza wakafanikiwa wakapata mabao 4. Leo tunaiona kwa Simba nao wameamua kuifanya, ila Simba hakufanya kwa mtindo wa maandamano. Wamepeleka message kwa kupitia uongozi. Afisa habari wa club ameenda kufikisha message kwa wachezaji, na umeweza kumsikia kwamba licha ya vyote ambavyo watavifanya, masuala ya technical na masuala mengine yote, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu, wachezaji ndio wamebeba dhamana ya hii. Wakina Onyango wamewataja, wakina Pasco hawa ndio wamebeba dhamana hii, wakina Luis Miquissone, Bernard Morrison pamoja na wachezaji wengine akina Chama, akina Bwalya na namna hiyo, hao ndio wana dhamana kuweza kuisaidia au kuweza kuipigania timu kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa kiujumla, hichi ambacho kimezungumzwa ni message kutoka kwa viongozi na mashabiki kwenda kwa wachezaji kufanya kile ambacho kinahitajika kwa upande wao.
Sawa, wenyewe wanakuambia ama zetu ama zao, do or die season 2. Wewe kama Tobias, mechi hii ya Jumamosi unaona Simba inaweza kupanda ule mlima mrefu wa goli 4?
Si kazi rahisi. Si kazi rahisi kwa maana bao 4 katika michuano hii ya Champions League ni mabao mengi sana. Ni aina ya matokeo ambayo inahitaji akili kubwa sana ili kuweza kusawazisha. Mfano hai, hata Simba wakati wanapoteza mabao 4 haikuwa rahisi kwao, lakini unaweza kuangalia Simba hawakuwa na performance nzuri kwa vile tulivyozoea tangu season hii ilivyoanza au season kadhaa zilivyomalizika. Ila ambacho kinawapa confidence ni aina ya matokeo ambayo wakiyapata nyumbani. Mara ya mwisho kwa kumbukumbu zangu za karibu, unaona Simba kwa kipindi kirefu hawajapoteza nyumbani. Wamekuja Mazembe wameshindwa kuifunga Simba, wamekuja AS Vita Simba wamefanya comeback, wamekuja Nkana Simba wamefanya comeback, wamekuja El Merreikh wamefungwa hapa, wamekuja AS Vita mara nyingine wamefungwa, wamekuja Ahly mara mbili mfululizo wamefungwa. Hicho kinawapa confidence Simba kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wao nyumbani. Well, hata mimi naungana nao kwa maana wanaweza kufanya kitu kizuri nyumbani, ila mlima mkubwa ambao wanao wao ni yale mabao 4. Kuna kitu wamekizungumza aje, kama watafanikiwa kuwa na pressure mwanzoni mwa mchezo, wakafanikiwa kuweza kufunga bao ndani ya dakika 10 au 15, mabao mawili au moja, itaongeza confidence kuweza kufanya kile kitu zaidi na wanaweza wakafanikiwa. Though, lakini wakati unaenda kuataki kuhitaji kile ambacho unakitaka, lazima ukumbuke kufunga mlango kwako. Unapomkimbiza mwizi, lazima ukumbuke kufunga mlango kwako. Kwa hiyo Simba wakati wanataka, wakati wanashambulia, lakini lazima wawe na akili kubwa ya kuzuia. Ukiangalia aina ya mabao ambao walifungwa Simba juzi, ni mabao ambao yanafanana, mipira ya cross pamoja na set piece, ambayo mabao aina hiyo Simba walifungwa mwaka 2018 wakicheza na Al Ahly ugenini, wakicheza na Vita ugenini, wakicheza na JS Saoura ugenini. Kwa hiyo umeona weakness ni zile zile. Kama watafanyia solution kwa hizo weakness wakawa vizuri na wakawataki kwa faida nzuri, wanaweza kufanikiwa kuweza kupata mabao ambayo yatakawa faida kwao. Lakini bado naona Simba wana mlima mrefu kusawazisha yale mabao 4, kwa sababu pia Kaizer hawakucheza vibaya mechi ya nyumbani. Wamecheza vizuri, wana uwezo wa kushambulia wakina Samir, wana uwezo wa kuzuia wakina Mathoho. Unaona kuna kitu Simba ambacho anahitaji kupambana zaidi ili kuweza kufanya comeback ya maana. Na katika mpira lolote linawezekana.
Nafasi ya 9 ya 10 Kaizer Chiefs wanamfunga nafasi ya kwanza kwenye ligi yetu hii ya ndani. Tunaitazama wapi ligi yetu? Ni dhaifu kiasi hiko?
Hapana, ligi yetu si dhaifu. Ukiweza kuangalia miongoni mwa ligi ambazo zinafanya vizuri na zinakuwa kwa ukanda huu wa kwetu wa Afrika kiujumla, hautaacha kuitaja ligi ya Tanzania bara, kwa maana tuna wachezaji wazuri Ambao tunawatoa katika mataifa makubwa wanafanya vizuri. Angalia kiwango cha Chama, angalia kiwango cha Bwalya, angalia kiwango cha Luis Nixon. Wanaweza kucheza katika mataifa makubwa hata huko South Africa na mataifa mengine, lakini wapo kwetu. Kuna wengine kama lakina Lamine Moro wana uwezo na performance nzuri. Angalia kiwango cha Prince Dube wa Azam, wana uwezo kwenda kucheza maligi makubwa huko duniani, lakini tunao kwetu. Kwa hiyo unaona ligi yetu ina vitu tofauti tofauti. Angalia timu ambazo tunazo, tunapata nafasi 4 kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo mimi sidhani kama ligi yetu iko down. Mimi naamini ligi yetu ni kubwa, na ndio maana tumepata wawakilishi wanne, na ndio maana mpaka sasa hivi bado tuna mwakilishi katika michuano ya kimataifa, kwa maana robo finali. Mpaka sasa hivi kuna manchi makubwa Nigeria, manchi makubwa mengine tofauti tofauti hana wawakilishi katika michuano mikubwa. Kwa hiyo kwetu mimi ninachoamini ligi yetu inaenda vizuri na tuna ukubwa kadri siku zinazozidi kwenda ukubwa unaongezeka. Lakini unapokuja katika kuzungumzia Simba nafasi ya kwanza, wamefungwa na timu ambayo Kaizer nafasi ya 8 ya 9. Hii ni vitu vitu tofauti. Approaching ambao unakutana nao kwenye ligi ni tofauti na approaching ambao unakutana nao katika michuano ya kimataifa. Ukiweza kuangalia Kaizer hawako vizuri kwenye ligi, huenda wanakutana na matatizo tofauti tofauti ya ligi ya kwao, lakini katika michuano ya kimataifa wana approaching nyingine kabisa ya tofauti. Na ndio hivyo hivyo kwa Simba. Pengine kwenye ligi wanafanya vizuri, kuna michuano ya kimataifa wanafanya vizuri, ni bahati mbaya au mistakes ambazo wamezifanya katika mchezo wa kwanza ndio umeweza kusababisha mabao 4. Lakini kwa ujumla ligi yetu inakwenda vizuri na Simba wako vizuri katika michuano ya kimataifa.